Mwanamichezo, karibu tukujuze kwa uchache yaliyojiri viwanjani siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Februari 27, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Kianza hapa nyumbani, baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers ya Uganda katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, klabu ya Simba jana walirejea nchini na kukabidhiwa kitita cha shilingi milioni 5 kama ilivyoahidiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli. Simba sasa imefufua matumaini ya kusonga mbele endapo atashinda michezo miwili kwenye uwanja wa nyumbani iliyobaki dhidi ya Horoya na dhidi ya Vipers, kisha Horoya na Vipers watoke sare kwenye mchezo wa pili. Simba sasa imepanda hadi nafasi ya tatu katika kundi C ikiwa na alama 3 nyuma ya Horoya wenye alama 4 na vinara Raja Casablanca wenye alama 9. Na baada ya kulazimishwa sare dhidi ya Real Bamako ya goli 1-1, klabu ya Yanga sasa itakuwa na kibarua cha kuhakikisha wanashinda michezo miwili kati ya mitatu iliyobaki ili kufuzu hatua ya robo fainali. Baada ya mchezo wa jana, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema sasa akili na nguvu zote wanahamisha kwenye michezo miwili ya uwanja wa nyumbani dhidi ya Real Bamako na dhidi ya US Monastir, ambayo ni muhimu sana kuvuna alama 6 za kuwavusha makundi. Yanga imesalia nafasi ya pili ya kundi D ikiwa na alama 4 nyuma ya US Monastir wenye alama 7 baada ya US Monastir kuichapa Mazembe magoli 2-0 wakiwa ugenini. Na sasa tujibu swali letu la Ijumaa lililouliza Jordan Pickford alijiunga na Everton mwaka gani akitokea timu gani? Najibu ni Jordan Pickford alijiunga na Everton mwaka 2017 akitokea Sunderland. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Kelvin Mhoka, Peter Igobeko na Aidanas Bakalu. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Cristiano Ronaldo ameifungia Al Nassr magoli mangapi kwenye ligi hadi sasa? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Chelsea imekubali kichapo cha tatu mfululizo baada ya kufungwa magoli 2-0 na Tottenham Hotspur na kuifanya Chelsea kuwa haijashinda kwenye michezo 6 mfululizo huku ikifunga goli moja tu kwenye michezo hiyo. Pia Chelsea imefunga magoli 6 tu katika michezo 12 iliyopita ya ligi kuu ya England na kufanya kuwa timu iliyofunga magoli machache zaidi katika ligi hiyo tangu mwezi Novemba mwaka jana. Licha ya matokeo hayo mabovu, bado uongozi wa klabu hiyo umesisitiza hauna mpango wa kumfuta kazi kocha wao Graham Potter, wakiamini hakupata muda wa kuandaa timu hiyo baada ya kuingia katikati ya msimu, hivyo ataendelea kubaki hadi msimu ujao licha ya kocha huyo kutishiwa amani na baadhi ya mashabiki. Na klabu ya Manchester United imeshinda taji lake la kwanza tangu mwaka 2017 walipotoa taji la ligi ya Europa, ikiwa ni miaka 5 na siku 278 zilizopita baada ya kuichapa Newcastle United kwa magoli 2-0 na kutoa kombe la ligi Carabao Cup. Hii ni mara ya pili kwa United kukaa muda mrefu bila kutoa taji, ikizidiwa na mwaka 1983 walipotoa taji la FA baada ya kukaa miaka 6 na siku 5 tangu washinde kombe hilo mwaka 1977. Kiungo wa United Casemiro sasa amecheza mechi 14 za fainali kwa ngazi ya vilabu na kushinda 13 kati ya hizo, na hili ni taji lake la 21 katika maisha yake ya soka. Naye kocha wa United Erik ten Hag amefanikiwa kutoa taji lake la kwanza baada ya miezi 9 tu tangu aanze kuinoa United, huku David De Gea akifikisha clean sheet 181 na kuwa golikipa mwenye clean sheet nyingi zaidi katika historia ya Man United. Kwenye touchline, baada ya kumalizika kwa michezo ya mwezi Februari, mameneja wa EA Radio Fantasy League wamevuna alama kuwania zawadi kutoka DStv Tanzania.
Bwana, mabingwa wa EA Radio Fantasy League kwa mwezi Februari 2023 wamepatikana, na hii ni baada ya mzunguko wa 24 kwa michezo almost kwa asilimia 90 ligi kuu nchini England kutimia. Na mshindi wa tatu ni Arnold Ruchaki ambaye timu yake ni Cosmic Attorneys FC, yeye amejishindia alama 312, lakini mshindi wa pili ni Prince Yasin FC, jina lake ni Yasin Mohamed, point 312, lakini bingwa wa EA Radio Fantasy League mwezi February ni Evans Montana, timu yake inaitwa Independent Variant, alama 319. Bingwa shilingi 400,000 na kingamuzi cha DStv Tanzania ndani, kifurushi cha DStv poa bure mwezi mzima. Mshindi wa pili 150,000, mshindi wa tatu ni 50,000. Wafike kwenye ofisi ya EA Radio kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi zao.
EA Radio Fantasy League inadhaminiwa na DStv Tanzania. Kama unamjua mmoja wa washindi, wape taarifa, waambie hawa ndio wababe wa mwezi.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.